Angalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia mambo mbalimbali hasa kuhusiana na swala zima la dini ya Kiislamu, hata ulimwengu wetu huu ambao moja kwa moja tunaendana nao, ikiwa leo ni siku maalum kabisa ambako zimebaki siku chache kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, sio kuondoka, kwa sababu Ramadhani bado ipo daima dawama. Tuko na Gogol Bahari Samahatu Sheikh Al-Diwani Al-Ghazali kuzungumza mambo mbalimbali hasa kuelekea swala hili la Idi. Watu wengi huhisi kwamba siku hile basi ndio siku ambayo shetani pia amefunguliwa na wao kuwa huru na kufanya yale ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Vipi tujitahadharishe kuhusiana na swala zima la swaumu zetu? Swaumu zetu zinatakiwa ziwe vipi kuweza kulinda mpaka pale ambako tunasema kwamba mazingatio hayo ambayo utayazingatia kupitia Qur'ani, hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini anasema, na kiongozi hapa Gogol Bahari nini ambacho anatuhusia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza tupeleke maambukizi yaliyokuwa bora ambayo Mtume anasema tunapokutana tusalimiane. Asalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naona afya kidogo ya mafua kwa mbali.
Tunajua ili ni kumi la mwisho, kwa hiyo tupo bize katika kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Sawa sawa.
Tayib.
Mwalimu, kabla hata tujaenda mbali sana tuweze kuzungumzia hapa. Sikukuu inapokuja, Waislamu hata wale ambao wasiokuwa Waislamu tunaona kuna mabadiliko ambao wao huyafanya, yale ambayo mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliweza kujikinga nao, mwezi unapofunguliwa ama ile siku inapofika, wao hujiacha huru na kujiamini kwamba sikukuu yangu inakwenda hivi.
Mm. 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 Mm.
Labda sasa nini ambacho unaweza kutuambia kuhusiana na funga ambayo tunaweza kuilinda siku hii ya Idi?
Sah. Siku ya Idi ni siku nzito sana, yani ni siku ambayo inatakiwa watu wafurahi, lakini katika furaha yao lazima iwe na kikomo, yani mtu asifurahi mpaka kapindukia mipaka. Na moja katika mambo ya msingi sana ni watu kujizuia na zinaa, kwa sababu hilo ndo balaa zito zaidi. Watu wanazini sana katika siku za Idi. Sasa ni kujizuia na hicho kitu, na Mtume anasema man zana fi yaumi al-idi fakaannama asa au man asa Allaha fi yaumi al-idi fakaannama asahu fi yaumi al-waidi, au kama qala. Anasema kwamba Bwana Mtume Muhammad, yoyote yule ambaye atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Idi, huyu huisabika ni kama mtu ambaye anayefanya maasi ile siku ya hukumu, siku ya kiyama, pale pale kiyama kwenyewe, na Mwenyezi Mungu anataka kutekeleza hukumu yake, alafu unazini hapo hapo katika hali za namna hii. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo watu wajiziwie kutokana na hayo. Siku ya Idi ni siku ya kufanyiana matendo mema. Tulipokuwa shuleni sisi tuliwahi kusoma maneno nasema, Idul Fitri yaumul birri nakhatim fihi sauma shahari nalbasu faraha hulala albishri nartau nalhu nal'abu najri nus'idu fihi ahla alusri wa nujannibuhu massa dhurri qad awadana dinul birri an namsahahum biyadil yusri, na mwishoni huko. Yani sisi tulipokuwa tunasema ya kwamba Idul Fitri, kwa maana idi hii ya kula baada ya kuwa tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaumul birri, hii ni siku ya kufanyiana wema, sio siku ya kufanya maasi, ieleweke. Idul Fitri ni siku ya watu kufanya mema na sio siku ya kukithirisha watu kufanya maasi ya kila namna. Kwa hiyo wale ambao wale na vimada ambao washawapanga kabisa siku ya Idi tunakutana Coco Beach, acheni haya mambo, ni hatari sana, kwa sababu utajikuta ibada zote zilizofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ndani ya siku moja tu umezimaliza zote tayari, ushazivuruga vuruga zote. Sasa unakuwa umefanya vitu vya hali ya namna gani? Ni sawa unajenga jengo wewe mwenyewe zuri kabisa, alafu wewe mwenyewe unalibomoa hilo jengo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo watu wajilinde kutokana na uzinifu. Kwa kama kuna mtu ana appointment na kimada wake, Aachane nayo. Naanza na wewe, kama una appointment na kimadako, acha haya mambo, ndio jinsi mambo yalivyo, kwa sababu ni hatari. Atakayefanya maasi siku ya Idi ni sawa na mtu anayezini au anayefanya hayo maasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ya kufanyiana mambo mema. Lakini kadhalika anasema katika siku hiyo ya Idi, nusidu fihi ahla al-usri, tunawasaidia ndani ya siku hiyo wale watu wenye hali ngumu ambao hawajiwezi. Hakikisha kabisa unatazama ni nani katika siku hiyo ya Idi hana kitu, wewe unacho, msaidie, na siku hiyo na yeye afurahi, aone raha katika hali za namna hiyo. Ikiwemo kuna zakatul fitri.
Sawa sawa.
Tunapozungumza zakatul fitri, Mtume anatuambia saumu ya mtu inakuwa muallaq, inaning'inizwa, haiendi kwake Allah subhanahu wa ta'ala mpaka huyu mtu atoe zakatul fitri. Na tunaposema zakatul fitri inakusudiwa iwe ni chakula kinachopendwa sana na ahlul balad, kwa kwetu mchele, wali, katika hali za namna hiyo. Manake itolewe zakatul fitri, wapewe wale ambao hawajiwezi, na wao siku hiyo wafurahi.
Wafurahi.
Yani tukipita mitaani tunasikia tu harufu ya pilau, biriani na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nusidu fihi ahlal usri, tunawasaidia ndani ya siku hiyo, tutoe misaada sana ndani ya siku hiyo ya Idi ahlal, yani kwa wale ambao wasiojiweza. Sio tuzini sana, tunywe sana mapombe, tule sana vitimoto, hayo hapana. Tuache matendo hayo kwa sababu yataharibu ile funga nzima. Yani kweli siku 30 umefunga vizuri, unaonekana msikitini unafanya ibada, tena sala tano na zile za sunna upo, tarawihi upo, alafu siku moja tu inakwenda kuharibu yale yote ambayo uliyofanya. Hapana ndugu yangu, jitahidi sana katika siku ya Idi iwe ni Idi ambayo yenye kikomo. Unajua mwezi wa Ramadhani ni madrasa, ni chuo.
Ndio.
Kama uliweza kuacha zinaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ishara ya wazi unaweza kuacha hata miezi mingine.
Sawa sawa.
Lakini kama uliingia misikitini ukawa unasali swala tano ndani ya mwezi wa Ramadhani, ishara ya kwamba miezi mingine pia unaweza. Lakini kama uliacha kuongopa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ishara ya kwamba miezi mingine unaweza. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni madrasa unaokufunza, basi na wewe tembea na mwendo huo, bila shaka utafaulu. Mmoja anasema katika watu wenye maneno ya hikma, anasema tashabbahu tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahun. Anasema jifananisheni sana na watu walio wema, kwa sababu hakika ya kujifananisha na wale walio wema, hata kama wewe hautakuwa kama jinsi ambavyo walivyo wale wema, kule kujifananisha tu mfano wao kuna kufaulu ndani yake katika hilo. Kwa hiyo watu wajifananishe. Sasa kama uliweza kuacha yale, endelea, mambo yatakwenda vizuri katika hali ya namna hiyo. Lakini siku hiyo nalbasu faraha, tunavaa mavazi mazuri kabisa. Yaani siku ya Idi usivae ovyo ovyo tu, kavaa manguo yako ya ajabu ajabu, vaa pamba za maana upendeze. Ikiwezekana kama una kibubu, vunja kibubu, nenda dukani nunua nguo ya maana, vaa vizuri kabisa upendeze. Ndo nalbasu farahan, tunavaa hali ya kuwa tuna furaha, hulala albishir, mapambo mazuri kabisa, nasi tunakuwa katika hali iliyokuwa bora. Yani usiwe ni mtu ambaye siku zaidi ueleweki, siku ambazo nje ya siku ya Idi ueleweki. Yani hujulikani kwamba wewe lini unapendeza yani. Sasa inakuwa vipi bwana? Pendeza siku ya Idi. Na kwa wale wake zetu ndo hasa tuwanunulie mavazi ya kutosha. Hii siku ya maana kabisa, ndo maana yake, si ndo tunatoka nao?
Mabaya. Mabaya. Sio vijora.
Kijora hapana. Nunulie abaya la maana. Hamna 200,000. Hamna hiyo. Lakini avae vizuri, apendeze, maana utatoka naye. Wewe unajionaje ukiwa umetoka na mkeo ameshaini vizuri, kapendeza vizuri, unaona chuma cha maana, unatembea naye, huna haja hata ya kutazama watoto wa watu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza ya kwamba idha raa ahadukum imra'atan hasnaan faajabathu falyati ahlahu fa innal budghata wahidun wa ma'aha mithlu alladhi ma'aha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu anapokuwa katika matembezi yake akamwona mwanamke mzuri akawa amemvutia, faliyati ahlahu, arudi haraka aende kwa nani? Kwa mkewe.
Kwa mkewe.
Unaona? Kwa nini sasa unarudi kwenda kwa mkeo, unamkuta mkeo mwenyewe mavazi aliyovaa ndo yale yale ametoka kukandia mavitumbua, vijora vya hovyo hovyo, ananuka majasho. Sasa hapo unapata nini? Hana mavazi ambayo akivaa atapendeza na kukuvutia wewe kama mume wake. Kwa hiyo cha msingi ni wewe lazima umuandae pia avae mavazi ambayo yalikuwa mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa.
Sasa Mtume anasema arudi kwa mkewe. Kwa nini? Fa innal budgha wahidun, hakika kile kilichokuvutia kwa yule ambaye ulimuona ni kimoja tu. Wa maaha mithlu alladhi maaha, na yeye huyu mke wako wewe anacho kile ulichokiona kwa yule mwanamke mwingine.
Mwanamke mwingine.
Kama ulimuona yule mwanamke amevaa gauni zuri likampendeza, basi lile lile gauni na wewe ukinunua la mfano ule ukamletea mkeo, naye atashaini vizuri kabisa. Kwa hiyo ulichokiona kule kwako kipo, lakini unahudumia au ndo zile nguo ambazo alikuja nazo siku ya harusi ndo hizo tu, alafu unataka umuone mzuri, anakuwaje mzuri? Anisa unamnunulia eh? Ndo mambo jinsi alivyo. Kwa hiyo ukiwa unamnunulia Anisa, anavaa mavazi vizuri, anapendeza vizuri, hata ukimwona kipenyo huko nje wala huwezi kubabaika, kwa sababu kilicho kwa kipenyo ndicho unachokiona kwa nani? Kwa Anisa.
Kwa Anisa.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Sasa haununui nguo, hapendezi, alafu kazi yako unatongoza tongoza matoto wa watu, binti za watu, utaenda motoni. Na hasa siku ya Idi ni hatari zaidi. Watu wanahudumia bana, watu wanapendeza siku za Idi. Sasa vile walivyoona wanapendeza, pia na wewe unaweza kupendezesha wako wako.
Shehe, hapo hapo umezungumzia kwamba siku ya Idi kuna watu pia wanawapendezesha watu wao, lakini pia ni siku ambayo watu wengi hujifananisha na siku ya dhinaa, yaani wao waweka wale ambao waliowatoa kipindi hiko. Kuna watu tumeona msimu huu, kuna wengine wamewatoa majumbani wao mahawara, sasa hawa ambao hawajawaoa bado.
Wanawarudisha.
Sasa siku ya Idi, je, kuna uharamu wa kumnunulia abaya?
Yani hawara haitakiwi kabisa kumnunulia abaya, kwa sababu hawara ukimnunulia abaya unatengeneza njia za kupelekea katika zinaa. Unajua wasailu zina khamsa, wataalamu wanasema njia za zinaa ziko ngapi? Tano.
Tano.
Mzinifu yoyote duniani lazima apite katika hizo njia, yoyote yule duniani. Yani njia ya kwanza fa salamun, huwa panaanza na salamu, salamu alaikum. Hii ndio njia ya kwanza, na yeye ataitika wa alaikum salam. Balaa linaanzia hapo. Hii ni njia namba ngapi?
Namba moja.
Namba moja. Lakini njia ya pili, baada ya kutoa salamu, fakalamun, mtu anatia neno mambo na anajipoa. Njia ngapi hiyo?
Ya pili.
Ya pili, kalamun, naanza neno. Kisha baada ya hapo sasa, njia ya tatu, mauidun, sawa, ahadi. Unasemaje? Tunaweza kuonana siku ya Idi? Hii ahadi sasa, hamna shida, nikipata abaya tu hamna tatizo. Mwanaume anajipinda anakwenda kununua abaya kwa kuwa anajua kutakuwa na nini na kukutana siku ya Idi, ambayo ni njia ngapi? Ya nne. Sasa ni aliqa, kukutana.
Kukutana
Naam. Baada ya kukutana, njia ya tano ni nini? Alfi'il, ni kufanya tendo lenyewe katika hali hizo, ndio inaitwa wasailu zina, njia za zina.
lenyewe sasa.
Sasa kama kuna mtu alikuwa na kimada, kimada huyo akamrudisha kwao kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, maanake inaonyesha huyu mtu kwanza anaweza kuishi bila huyo kimada. Kisha baadaye anasema akamnunulie abaya. Haram. Mahawara hawatakiwi kupewa abaya wala hawatakiwi kufanyiwa huduma ya aina yoyote. Na wewe dada yangu, wewe unapokuwa hawara wa mtu, kwa nini usimwambie akuoe? Huyu anakudhalilisha, ndio maana unakuwa hawara yake. Kwa nini asije kwenu akafuata taratibu akakuoa kisharia ukawa mke wake ambaye unajulikana katika hali za namna hiyo? Maana yake huyo mwanamume muhuni na anakuchukulia wewe kama Muhuni mwenzake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kimada hanunuliwi abaya, kimada hahudumiwi, hata ile hela ya kumpa akapike ubwabwa siku ya Idi hatakiwi.
Hata mchepuko.
Ndio hao hao. Ndio hao hao. Kwa hiyo sheria haitaki vitu vya namna hiyo. Oa, olewa, mambo yatakwenda sawa. Hapo sasa utakuwa na haki ya kuhudumiwa katika kila hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia haqu zauja ala zauja, haki ya mume ambaye anatakiwa mfanyie mke. Haki miongoni mwa haki zake za msingi ni huyu mume amlishe mke pale anapotaka kula na kile anachotaka kula. Yaani mke akisema na mimi nataka leo nivae abaya, abaya hilo la 500,000 700,000, we mwanamume hauna opsheni, lazima utekeleze hilo kwa mujibu wa taratibu za dini. Ukiwa hauna sasa, uwe na maneno mazuri kabisa ya kumridhisha mke. Mwambie tu, mke wangu, mimi wewe unajua hali yangu ni ngumu, inshallah nitapambana, nitakupatia, usiwe na shaka wala wasiwasi, mambo yatakuwa mazuri tu inshallah. Nitakununulia leo abaya hili la shilingi 35,000, alafu baada ya mwezi nitakununulia la 200,000. Mwanamke anatulia kwa maneno safi, maneno mazuri, maneno ya mvuto, maneno ambayo yanayomfaa. Tena wakati huo kifua chake kikiwa kichwa chake kikiwa kimeegemea katika kifua chako, ndipo unamwambia maneno haya, hali ya kuwa mkono wako umemshika katika mgongo wake, unampiga piga hivi, mke wangu nitakununulia, usiwe na shaka. Uone jinsi wanawake wanavyotulia, sio ukali. Wewe hauna kitu, unaambia wana usinisumbue bana, usinisumbue, mimi sina kitu, wewe mwenyewe unajua mimi nahangaika, alafu ni haki yake, mwache aseme na apate. Anisa akisema apewe, ndio maana yake.
Manguya.
Ndio hivyo, ndio maana yake, lazima apewe tu. Sawa. Kwa hiyo haki ya msingi umvalishe kile anachotaka kuvaa na pale anapotaka kuvaa, ni haki ya mwanamke.
Sawa sawa.
Lakini kadhalika vile vile umlishe kile anachotaka kula na pale anapotaka kula. Akikwambia Idi hii tuchinje mbuzi, basi lazima mbuzi achinjwe.
Jipinde.
Jipinde, mbuzi achinjwe. Hauna fedha ya mbuzi, kinachotakiwa wewe sasa uwe na lugha nzuri kwa mke huyo. Mke wangu bana, kweli lakini si unaona hali yangu ngumu na nini. Basi mke ni mwepesi sana kumuelewa mume wake mwenye lugha nzuri na lugha tamu, si ukali na vurugu vurugu tu. Usinisumbue, nitakurudisha kwenu mimi. Unanisumbua sumbua nini? Wanawake wamejaa. Ndio hivyo kweli. Mume au hivyo bana. Mume anakuwa na maneno mazuri. Lakini haki nyingine, amuuguze anapoumwa. Mke akiwa anaumwa muuguze. Hakuna kusema nimechoka. Mpaka ima afe au apone, ndipo na wewe unakuwa umetua mzigo. Hamna kusema mimi nishasumbuka bana, nimetoa mahela mengi sana, hamna lolote. Kwa hiyo bana, mimi bana, unamchukua mke unampeleka kwao, we hauonekani. Haiko hivyo bana. Haki yake ya msingi ni umuuguze wewe mpaka afe au apone, ndio wewe unakuwa katika hali za namna hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mwalimu, kuna hekima gani ambayo kwa tumeona wake zetu hawa ambao moja kwa moja wakiwa wanatupikia iftari kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, tuseme mpaka kuendea siku ya Idi, wana hekima gani? Lakini pia tuangalie madada zetu wafanyakazi ambao wako kule Oman au wako hapa hapa Tanzania ambao wanafanya kazi yao pia kuwahudumia niseme familia hii ya watu ambao waliofunga, wao pia wana haki gani kutokana na mabosi zao?
Yani kama kuna watu ambao ilitakiwa kuwatazama kwanza kabla ya kuwatazama hata wake zetu ni hawa wafanyakazi wetu hawa wa ndani, kwa sababu sisi ndio tunakuwa wazazi wao, na sisi ndio tunakuwa mabosi wao, na sisi ndio tunakuwa waangalizi wao. Kwa hiyo hawa ndio tulitakiwa kuwatazama zaidi kuliko hata kuanza kuwatazama wake zetu na watoto wetu. Yani hili ndio jambo hasa na ndio dini hasa inataka kuwafanyiwe katika hali za namna hii. Lakini kadhalika hata kuwaongeza mshahara, hii ilikuwa inatakiwa katika huu mwezi wa Ramadhani. Kama ulikuwa unamlipa shilingi 50,000, mlipe 100,000, kwa sababu zile harakati alizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani si mchezo. Ungepewa wewe pia ingekuwa kazi ngumu sana upande wako. Kwa hiyo tuwakirimu sana hawa dada zetu ambao wametufanyia kazi, wametupikia vyakula, wametutengea vyakula, wakafanya mambo kadha wa kadha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuwakirimu. Nenda dukani, tafuta nguo yako nzuri, mnunulie, mpe zawadi, kwa sababu aliyofanya ni makubwa.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata ilaikum ma'rufa fakafiuhu, yeyote yule ambaye amewafanyieni wema, basi kinachotakiwa nyinyi mlipeni kutokana na wema ule aliowafanyia. Ikiwa kama hamna cha kuwalipa, basi muombeeni dua katika hali za namna hiyo. Sasa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuwafanyie wema sana hawa madada wa kazi. Ni watu muhimu sana na ni watu ambao bila shaka tunahitaji kuwaonyesha ile ikramu yao namna walivyofanya, ihsani yao namna walivyotufanyia. Tunahitaji kuwalipa kwa ile ihsani ambayo au wema ambao wametufanyia. Hatuna cha kuwalipa, basi angalau tuishi nao vizuri, tuwaombee dua, tukae nao kwa amani na salama. Inshallah khairi itapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi niseme tu katika siku ya Idi watu tujiepushe sana na kufanya mambo machafu, mambo mabaya, mambo maovu ambayo yatakwenda kuharibu saumu zetu. Lakini kadhalika tuepukane na haya masuala ya maklabu haya, kwa sababu ndo vyanzo vinaanzia huko. Maklabu haya tuepukane nayo. Zipo sehemu nzuri kabisa za watu wakienda pale, wana sehemu za nidhamu, za heshima na adabu. Ukienda hapo mahala utakaa kwa adabu, kwa heshima, utakula vitu vidogo vidogo pale vizuri kabisa. Watoto hali ya kuwa wana michezo yao pale wanacheza, haina tatizo hiyo. Ni jambo zuri sana, kwa sababu hiyo siku ni siku ambayo haijirejei. Unajua zipo siku ambazo zinaitwa siku kubwa sana. Siku kubwa sana zipo, ambapo moja wapo ni ile siku ya mtu anaoa au anaolewa.
Sawa sawa.
Hii siku ni siku ambayo la tatakarar, haijirudii. Sawa. Na kadhalika yaumul idain, siku ya idi mbili hizi, Idi al-Adha na Idu al-Fitr. Hii idi ambayo tunatarajia kufika katika hizi siku mbili tatu hizi. Hii pia ikiondoka hii ujue itakayorudi sio hii tena, ni nyingine. Kwa hiyo la yatakarar, hazijirejei. Kwa hali ya namna hiyo sasa ni siku ambayo tunatakiwa tuzienzi kwa uzuri wake, lakini kadhalika tuyaepuke na kuyakimbia mabaya ndani ya siku hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo sisi tumepiga story kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la kujiepusha siku ya Idi ambako tunaendea. Ni siku maalum kabisa ambayo Waislamu tunakwenda katika kupata ile kheri. Lakini pia amehusia hapa kuna maeneo ambayo ya kuenda kupata kheri zaidi, yale ambayo sehemu anatajwa Mtume, anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mazuri ambayo yanaenda kutajwa. Nikwambie tuendelea kuwa na sisi. Swali letu ama jambo letu bado hatujamaliza. Mwalimu, kwa yule ambaye anahitaji, tunajua kwamba ni mwalimu ambaye unatoa tiba ikiwa likulli dai dawa, kila maradhi yana dawa yake. Labda kwa yule ambaye anakuhitaji sasa kufika wapi afike na namba za simu?
Tuko hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini, na tunashtagili na mambo mengi kabisa, maradhi ya aina mbalimbali, maradhi yanasababishwa na uchawi au mashaitani au athari za vijicho, pamoja na hasad, pamoja na fitna za aina mbalimbali. Lakini kwa wale ambao makazini kwao kumekuwa na shida, majumba hayakaliki na mfano hayo, basi fika hapa ofisini kwetu, tutakupa ushauri uliokuwa bora kabisa biidhnillahi lkarim. Lakini kwa mawasiliano utatupata kwa namba 0756634277 au 0712 31 62 22. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.